Well, karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa ambapo masuala ya fashion na kila kitu current ndicho ambacho tunadili nacho. Sasa nikukaribishe wewe ambaye huja subscribe, naomba usubscribe, ulike na ucomment. Lakini pia kwa wageni wapya niwakaribishe, hii ndio channel yako ambayo inakupa update zote mpya. Basi hapo mbele yako ni jezi mpya ya Simba. Hiyo ndio jezi rasmi kabisa ya Simba ya blue, ndio hii hapo ambayo tunaiangalia hapo, na page ya Simba rasmi imeposti leo ikitambulisha uzi wa mnyama huo hapo. Na uzi huu bwana umeenda kutambulishwa mbali kabisa. Hapo ni picha ya Mikumi ambapo mkutano na watu mbalimbali waliweza kufunga msafara kwenda kuishuhudia jezi hiyo rasmi kabisa mkoani Morogoro kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi. Ndipo walipoenda na wakafanya sherehe na uzinduzi wa hii jezi. Walienda na kibegi chao cha kijezi kile. Nafikiri mwenyewe unajua huu ndio utaratibu wa Simba. Sasa huyu ni mmoja kati ya warembo ambao wamewakilisha jezi ya blue, wameivaa vizuri sana na kuitangaza rasmi kabisa mbele yenu nyinyi hapo mashabiki wa Simba wote. Sasa ukiachana na yeye, lakini zimepigwa pia picha nyingi za pamoja kuonyesha jezi hii hapa na inaonekanaje msichana anapoivaa jezi ya Simba. Lakini tu sio tu jezi ya blue ambayo imezinduliwa kwa leo, hapana, wamezindua jezi zote tatu rasmi kabisa, jezi ya blue, jezi nyeupe na jezi nyekundu. Na ufuatao ndio muonekano wa jezi nyeupe. Mimi katika jezi zote hizi nitakwambia nimeipenda ipi, lakini mwishoni kabisa. Lakini kwa sasa nimekuachia wewe wasaa wa kutazama hizi jezi kwa makini kabisa, na uniambie hapa kwenye comment wewe umependa jezi ipi, ya blue, hii hapa nyeupe ambayo unaiona warembo wamevaa wampendeza kabisa. Huyo ni Nana Dolls, huyu mwingine ni mtangazaji wa Wasafi Alia, na huyu mwingine ni Dinu Narumba, ni mtangazaji na yeye ndio amewakilisha kwenye kufanya umodo kwenye hizi jezi. Huyu ni Nana Dolls akiwa na mkaka pia. Mwanaume nao wanaruhusiwa kuvaa hizi jezi. Usije ukasema mbona tu umeweka wanawake. Hapana, hizi jezi zimepigwa picha na mamodo wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hii ndio jezi nyeupe, huu ndio muonekano wa jezi nyeupe. Nafikiri unauona kwa karibu kabisa na kwa ufasaha. Utazame, nimekuachia wewe uwanja wa kutazama na kuchagua. Nimesha kuwekea nyeupe, nimesha kuwekea blue, sasa hivi nimekuwekea hii hapa jezi nyeupe, na baada ya hii jezi nyeupe na kuwekea jezi nyekundu. Uione kabisa kwa ukaribu jezi nyekundu inafananaje ambapo mtu akiwa ameivaa. Watu wengi wanapendaga jezi nyekundu, naamini hivyo kwa sababu Simba kama Simba imetekwa na jezi na rangi nyekundu. Kwa hiyo jezi nyekundu huwaga ndio namba 1, na namba 2 huwaga jezi nyeupe, na third kit huwaga ni jezi ya blue. Sasa huu ndio muonekano wa jezi nyekundu ambapo wanyama hao wa kiume wakiwa wameitinga vizuri kabisa, lakini wanyama hawa pia wameweza kuonyesha mionekano tofauti tofauti. Hapa kuna nyeupe, kuna nyekundu na kuna blue ikiwa kwenye utatu kabisa wa kupendeza hapo. Nafikiri unaweza ukaona wamepania kabisa wanyama hao hapo wakiwa live kabisa bila chenga, wakiwa wamepiga picha na jezi mpya. Na hapo pia wadada nao wamejumuika kuonyesha umaridadi kabisa kwamba wanaume na wanawake wote tunaweza tukapendeza ndani ya hizi jezi. Na Simba amepata comments nyingi sana kwenye kutambulisha hizi jezi, watu wengine wakiponda, watu wengine wakisifia umaridadi na umakini wa hizi jezi. Sasa napenda uniambie wewe hapo mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, wewe jezi yako ipi ambayo umeipenda sana kwenye hizi jezi tatu? Je, ni blue, je ni nyeupe, je ni nyekundu? Maana yake watu wametoa comment nyingi, wengine wakisema jezi ni mbaya, wengine wakisema jezi hizi zinafanana na jezi za zamani. Basi mimi tu nikwambie nimependa jezi nyeupe hapo.